Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, hii ni Sports Time. Karibu nikukaribishe siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia yale ambayo yameweza kujiri. Bana, jana ndo ilikuwa ule mchezo wa fainali ya Mapinduzi kule Zanzibar, Simba dhidi ya Young Africa, na bingwa amepatikana ni Young Africa 2020-21 ameweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup. Mimi ni Maestro Niite Steven Lameki, winga teleza mwenye kasi, mzee wa kupiga mikrosi, mzee wa kumwaga maji, ukizubatu beki kajifunga. Bwana, jana ndo ilikuwa ile fainali ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 2:15 za usiku. Katika mchezo huo dakika 90 zinatamatika kwa timu zote mbili kutopata bao, lakini mikwaju ya penalty inakuja kuamua mchezo baada ya Yanga kupata magoli 4 na Simba kuweza kupata magoli 3 kwa maana ya penalty 3-4, na Yanga kutangazwa kuwa mabingwa na kuweza kujinyakulia kitita cha milioni 15. Lakini katika mchezo huo kwenye possession ni kwamba ilikuwa ni 50-50 katika vipindi vyote viwili, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Simba katika mchezo wa jana hawakupata on target hata moja, kwa maana ya shuti ambalo lililenga lango hawakuweza kupata hata moja. Na mashabiki na watu mbalimbali wadau wa michezo wameweza kuzungumzia kitu hicho. Je, ni ubutu wa mastriker wa Simba au ni namna ambavyo backline ya Yanga iliweza kujipanga kuhakikisha inapambana na wachezaji wa Simba ambao wamekuwa hatari kweli kweli kwenye michuano kadhaa ambayo wanashiriki. Meddie Kagere jana hakuweza kuonekana kabisa. Sheva ambaye amekuwa top scorer wa michuano hiyo pia hakuweza kuonekana katika vipindi vyote viwili, kwa maana ya kuweza kupiga shuti ambalo lingeweza kuleta hatari kwenye lango la Yanga. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Yanga wamefurahia kitu walichokipata kwa sababu ni muda mrefu walikuwa hawajapata taji lolote, na jana wanafanikiwa kunyakua hilo la Mapinduzi. Ni kitu kikubwa kabisa kwa upande wao, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wana struggle, timu inapambana kuhakikisha nao katika misimu ya hivi karibuni waweze kujinasua kutoka kwenye fedheha ambayo imekuwa ikiwakabili baada ya mtani wao Simba Sports Club kuwa amedominate soka la Bongo kwa ujumla na kuamini kwamba hakuna ambaye anaweza kumletea ushindani. Ni takriban miaka mitatu sasa na Simba akichukua kombe la ligi, lakini pia msimu huu akiwa amechukua FA na akachukua ngao ya jamii mara mbili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kwa upande wa Yanga nafikiri kitawaletea kujiamini na kuamini kwamba hata kombe la ligi kusoka Tanzania bara wanaweza kulinyakua. Ikumbuka mpaka sasa wao ndo wanaongoza ligi na Simba akiwa anashika nafasi ya pili. Ni hayo ambayo tumefanikiwa kuletea kwa siku ya leo. Nikwambie mimi ni Maestro Steven Lameki, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kupiga mikrosi, ukizubatu beki kajifunga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.